Kufuatia mafanikio hayo yaliyotokana na operesheni ya kukabiliana na ujangili inayoendelea ndani na nje ya misitu magharibi mwa Tanzania, Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Barnabas Mwakalukwa amesema tangu wameanza operesheni hiyo tayari wamewatia nguvuni jumla ya watu 15 wakiwa na silaha bunduki 8.
Pia tumekamata meno ya tembo vipande 4 vyenye kilo 10. Kwa hiyo sasa ukizidisha 10 mara 4 ni kilo 40. Lakini tumekamata nyama ya twiga vipande 30. Tutaendelea sasa kupambana na majambazi na majangili katika mkoa wa Tabora na sehemu nyingine zote kwa kushirikiana na ndugu zetu, maana wenyewe wameshika kanda ya magharibi. Tuko tayari kupa ushirikiano, hata ukitaka tuende sehemu nyingine, sisi tutatoa polisi kutoka Tabora.
Kwa hiyo sisi tupo macho, tunafanya kazi usiku na mchana kwa kushirikiana na wananchi kama alivyosema afande RPC. Tutahakikisha azma hiyo inatekelezwa. Rasilimali za wanyamapori ni rasilimali za taifa. Tunatakiwa kuzitumia sisi kama taifa kwa pamoja. Majangili wanavyowinda wale wanyamapori wanajinufaisha wao peke yao. Sisi hatuko tayari kwa hilo, tunataka rasilimali hiyo iwe ya kwetu sote.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Mwakalukwa, silaha nyingine bunduki zipatazo 29 zinazodaiwa zilikuwa zikitumika isivyo halali kwenye misitu, baadhi ya wananchi wamezisalimisha mbele ya mikono ya jeshi la polisi, hii ikitajwa kwamba ndiyo matunda yenyewe ya operesheni hiyo.
Wale wote wanaomiliki silaha pasipo halali na kuzisalimisha hizo mara moja, kwani msako mkali utaendelea katika maeneo yote ya mkoa wa Tabora pamoja na maeneo mengine ambayo wewe utapenda.
Huu ni ukurasa mpya uliofunguliwa baina ya pande hizi mbili kati ya jeshi la polisi na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori mkoa wa Tabora TAWA katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu dhidi ya rasilimali za misitu na wanyamapori. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.